Hakika nimeamini kwamba Amina ni kipenzi cha watu kutokana na hiki ambacho amekifanya kupitia kwenye Instagram page yake. Ni dhahiri kabisa kwamba watu wengi sana wanampenda mke wa Ali Kiba, na tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya wake ama ya wanawake za wasanii ambao wanapendwa zaidi hapa Tanzania ama East Africa kwa ujumla. Tumeona watu wengi sana wanaitana kwamba shemeji wa taifa, unaona, ama wifi wa taifa. Tumeona hata Zari sometimes wanamuita hivyo, lakini tumeona hata Faima sometimes wanamuita hivyo. Tumeona watu wengi sana wanaitwa hivyo kwamba wifi wa taifa. Wema Sepetu naye alikuwa anaitwa hivyo, lakini kwa Amina, wewe mwenyewe utakuja kuniambia mwisho wa habari hii, je, ni nani ambaye anastahili kuwa shemeji wa taifa ama kuitwa jina hilo kweli? Amina bana, siku ya leo ameweza kufurahisha mashabiki zake kwa kuweza kuweka picha mpya kupitia kwenye Instagram page yake, ikiwa ni jambo ambalo watu wengi pia walilimisi. Unajua Amina ni moja kati ya wanawake ambao kwa kweli mtu ukikaa hivi unashindwa hata kumdefine ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu amekuwa ni tofauti na wengine na amekuwa ni mtu ambaye si wa mitandao. Japokuwa sometimes huwa anarusha vibomu kisawasawa mpaka watu wanasema jamani, huyu huku Bongo kumemwharibu. Sasa hivi tu haishi Bongo mara kwa mara. Je, angekuwa anaishi Bongo kabisa, si ingekuwa kashaharibikiwa kabisa kama ambavyo wanamdefine Zari sasa hivi, majibu ambayo amekuwa nayo. Lakini pia kwa kuwa amejua Kiswahili, basi watu wanajua kabisa huyu Bongo kumemharibu, Watandale wamemharibu. Hivyo naamini sometimes watu wanamfikiria hivyo kutokana na kwamba huwa kuna muda fulani anarusha vidongo kutokana na kitu ambacho kinakuwa kimetokea, lakini si zaidi na ni tofauti kama vile ambavyo tunamuona. Of course kupitia kwenye Instagram page yake leo ameweza kuweka picha mpya, na ukiangalia mara ya mwisho Amina kuweka picha mpya ni ilikuwa ni Oktoba mwaka jana, mwezi wa 10 mwaka jana ndo aliweza kuposti picha akiwa peke yake. Sasa mwezi wa 10 mpaka leo hii unaweza kuona ni miezi mingapi hapo imepita. Leo Amina ndo ameweza kutupostia tena picha akiwa peke yake. Ni jambo ambalo wengi sana wanalishindwa kulifanya. Kwa siku utakuta mtu anaweka post picha hata 5 ngapi 6 kwa wiki, unakuta page yake imechafuka kweli kweli na picha zake tu. Lakini Amina ni amekuwa ni mtu ambaye anafocus zaidi kwenye mambo yake na kwenye mitandao ni mtu ambaye tunamuona si sana, si kwake yeye, si kwa habari pia ya watoto wake. Na ndio maana hata chochote kitakachotokea lazima kitaonekana kuwa kipya machoni pa watu. Amina ameweza kushare picha hiyo akiwa amependeza kweli kweli, na ni jambo ambalo limewafurahisha watu wengi pia. Na ukijaribu kupita kwenye comment, watu wengi sana wamependezwa na picha hii, lakini wengi sana wamemsifia kwamba ni cute kweli kweli, ni mcute kweli kweli Bi Amina. Bana, Amina alichokifanya ni ameweza kuweka hii picha then akaandika be don't try to be, I mean, be don't try to become. Yani anasema kuwa, anakwambia kuwa, lakini yani ile kwamba be, yani kuwa, usijaribu kuwa. Yani ukitaka kufanya kitu fanya, ila usijaribu kukifanya. Usiseme kwamba najaribu, ila just do, don't try to do. Ndio kitu ambacho amekisema hapa, ila ameandika be don't try to become, yani kuwa, usijaribu kuwa. Umeona? Sijajua amemaanisha kitu gani, lakini ni ujumbe ambao ukiusoma unaweza ukapata maana halisi kabisa kwamba anakwambia ukitaka kufanya kitu basi kifanye, usiseme kwamba najaribu ama nitafanya nini, just do it. Unaona? Lakini kwenye upande wa comment huku, comment ni nyingi sana na ni picha ambayo inazidi kupata like nyingi sana na kadhalika. Wengi sana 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 wameipenda hii picha. Kama huyu hapa alicomment akasema mashallah my baby very cute. Huyu ni Esha Buheti ambaye mara nyingi pia tumemwona akiwa karibu sana na huyu Bi Amina, na kuna kipindi Esha alienda kule Mombasa tukamwona akiwa na Amina na hivyo. Lakini huyu hapa akaandika, huyu ndiye dada yetu mwenye utu na utulivu. Unafahamu Alikiba aliimba ule wimbo wa utu na utulivu, na ulikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya Amina, na ni kweli ukimtazama unamuona kabisa ni mtu mwenye utu pamoja na utulivu. Hakika wengi sana walimisi hivi vitu, na ndio maana wengi sana walikuwa na please aweze kurudi kwa Alikiba Amina kipindi kile alivyo Alivyokuwa hayuko sawa na Alikiba, sababu alikuwa anaamini kabisa kama yatatokea hayo basi hakika tutahasi ama tutamisi kumuona, kwa sababu ni moja kati ya wanawake ambao tumewafahamu kupitia Alikiba. Amina hatukuwa tukimfahamu of course, mara tu baada ya Alikiba kufunga naye ndoa ndo tukaanza kumfahamu, na kile vile vile hata yeye pia akapata fahamu. Huyu hapa alicomment akasema I love you. Mwingine akasema Shemela. Huyu anasema kwa hiyo ule usemi wa kwamba Mungu hakupi kila kitu sio kweli. Yaani kwamba anaona kwamba Amina ni ana kila kitu. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema kwamba kizuri hakikosi kazoro ama Mungu hakupi kila kitu, anasema kwamba ule msemo ulikuwa ni wa uongo, kwa sababu anapomtazama Amina anaona amebarikiwa kila kitu. Ukiachana na muonekano wa nje tu, sura yake, umbo lake na kadhalika, lakini hata ndani ana ule utu na utulivu ambao pia ameimbiwa. Ukija hapa huyu anasema so pretty mashallah. Mwingine akaandika beautiful mashallah. Huyu anasema Mrs. Huyu anasema Shemela. Wengi sana wamemsifia hapa, anasema you look good, home girl. Huyu anasema mke wetu. Mwingine akaandika hapa perfection Mrs. Kiba. Mwingine akasema kwamba love you shemleto la taifa, mke wa King. Mwingine akasema anyway, huyu anasema chombo ya mfalme. Huyu anasema wife wa dunia. Huyu anasema kawii kazuri. Yani comment nyingi sana hapa ni za kumsifia, na hii ndipo utakapoona kwamba watu wengi sana wanampenda na wanafurahishwa naye. Huyu anasema wifi wewe vaaga tujinguo mara moja moja. Leo angalau guli imeonekana na smile tamu. Kumbe una smile nzuri. Yani unafahamu Amina hata akipiga picha hivi ama kwenye mavazi yake ni mtu wa stara. Yani ni mtu ambaye hajawahi kuona maungo yake, unaona, tofauti na watu wengine kwamba wanavaa nusu, unaona, unajaribu, yani ukiona hivi unaona hata yani undani wake. Lakini Amina amekuwa na stara hiyo hata kwenye habari ya mavazi anajitahidi. Kwa huyu anasema leo tunguo ambacho amekivaa kidogo kimeonyesha mguu wake. Kwa hiyo amedhihirisha kwamba Amina ana guu fulani hivi amazing, guu la bia, lakini pia ana smile tamu, ana smile nzuri. Mwingine akasema Mrs. King Kiba, you are smart. Huyu anasema mama, tunatarajia tatu tena, yani kwamba tunatarajia tena, anamwambia kwamba anahitaji mtoto kwa mara nyingine na hivyo. Kwa hiyo wengi sana wamefurahishwa na hii picha, ukizingatia ni muda mrefu pia hatujapata picha mpya kutoka kwa Amina, lakini leo hii ameweza kutupostia. Lakini pia unafahamu hata siku ya juzi bila shaka ilikuwa ni birthday ya mtoto wake na tukaona wakiwa wote kule na Alikiba, na mpaka sasa hivi pia tunaamini kwamba Alikiba location yake anasoma kule, kwa sababu bado tunaona akiposti posti mbalimbali akiwa kule na marafiki zake wa kule Mombasa, Kenya. Kwa hiyo hakika Bi Amina hilo smile analolitoa ni kwa sababu mume wake pia yuko karibu na yeye kule, kwa sababu unajua yeye anaishi kule Mombasa alafu Alikiba anaishi Tanzania, kwa hiyo inakuaga ni kipindi kirefu bila kuonana. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kuliona tabasamu hapo, lakini pia ni vizuri, of course inapendeza kuona kwamba ni mtu ambaye anapendwa zaidi. Ingekuwa mtu mwingine hapo tayari kwenye upande wa comment ungekutana na comment za matusi, kwenye upande wa comment ungekutana na comment za kumkosoa, lakini hapa asilimia ya comment zote ambazo watu wamecomment kwenye hii picha ya Amina ni za ni za kufurahisha, lakini pia ni za kumsifia Amina, na kwa namna moja ama nyingine ni mwanamke ambaye anakubalika zaidi nchini kwetu kati ya wanawake wa wasanii wote ambao tunawafahamu. Anyway, achilia comment yako, picha hii mpya ya Amina unaionaje, unaitazamaje na una mtazamo gani? Mary Joseph ni